Athari za maradhi hayo zikibainika katika wagonjwa hawa wanaolalamikia kuumwa na tumbo, kuendesha, kutapika na kuishiwa na maji mwilini. Kufikia sasa wanaume kwa wanawake na watoto 78 wameathirika. Maradhi hayo husababishwa na kula au kunywa vinywaji vilivyochafuka. Wakazi wa Madogo katika eneo bunge la Bura ni baadhi tu ya waathiriwa wa mafuriko ya hivi majuzi ambayo yalifyeka makazi na vyoo. Athari za mafuriko sasa zikiwafuata.
Nimepigiwa simu, mama ananiambia mtoto anaumwa na tumbo, mimi naumwa na tumbo. Nikauliza mlitumia nini? Wakaniambia tumetumia hii maji ya kisima tu. Mimi nikakuja hospitali usiku, wakapimwa, wakaambiwa wako na kolera na hakuna maji. Nilipata point moja, hiyo moja iliwekwa mtoto. Mama ilibidi saa 6 usiku nitafute gari nende nimnunulie kutoka Garissa.
Wakaazi wa hapa Madogo wanategemea maji kutoka katika hizi laga ambazo kwamba zapitisha maji ya mvua, ambao kwamba ni maji machafu, si maji masafi ambayo kwamba anaweza tumia binadamu.
Maambukizi ya ugonjwa huo ni ya hali ya juu, wagonjwa wakilazimika kutengewa mahala pao, lakini maumivu si haba.
We have set up a place in Hola where the culture testing is taking place, but also we get support from Garissa from time to time. The county has come up with interventions to address this, of course, in collaboration with other development partners.
Watu 64,000 katika kaunti ya Tana River waliathiriwa na mafuriko, zaidi ya 12,000 wakihama makwao baada ya nyumba zao kudidimia.
We are experiencing this in almost the whole of Madogo, but the worst hit villages or areas are Bulavango, Kodha, Karatasi na Madogo C.
Maradhi ya kipindupindu hujitokeza kati ya saa 12 hadi siku 5 baada ya kula au kunywa chakula na maji chafu. Ikiwa mgonjwa hatapata matibabu kwa dharura, anaweza kupoteza maisha yake katika muda wa saa chache kutokana na kupungukiwa na maji mwilini. Sam Gituku, Nipashe Wikendi.